Hofu ya Mungu ilikuwa yani hivi hivi hivi. Nikuulize, unaishije katika dhambi na amani unayo na umeokoka? Kwa sababu alama ya kujua kwamba umeokoka ni kukosa amani ukiwa umetenda dhambi. Mmoja aliniambia, mchungaji, nitajuaje kwamba nimeokoka? Nikamwambia neno moja na mengine, lakini nikamwambia ukiteleza ukajuta moyoni mwako ukakosa amani, kwa sababu dhambi inavyofanya inafanya kama ni mgonjwa, mifupa yote inavunjika vunjika. Dhambi. Sasa wewe unakuwaje na amani zote, mwili wako na amani zote, hujaokoka? Njoo kwa Yesu. Njoo. Ikifika hatua maishani mwako ambapo ukitenda dhambi au ukijikuta kwenye mazingira ya dhambi unakosa amani, hapo ndio mwanzo wa wokovu wako. Nasema ndio mwanzo wa wokovu. Lakini ukitenda dhambi una amani tena. Yaani hata upate shida hata kuomba. Mungu. Yaani unagaragara na kulia rabakasa reboko, ulitoka kutenda dhambi. Umekuwa msengenyaji, umekuwa muongo, umekuwa mwizi. Unajua dhambi zilizo kwenye maandiko Peter, yani Mungu, hebu achilia mafuta ya Peter leo juu ya kichwa changu. Ambapo Peter alimwambia Safira na Anania wanaenda kumdanganya hata mchungaji. Sasa walimkuta Peter amewaka. Anasema hujanidanganya mimi. Umemdanganya Roho Mtakatifu. Na wanaobeba mwili wako wako malangoni. Hapo sio agano la kale, ni kwenye agano jipya. Dhambi na dhambi, yani watu wanakufa. Sema amina. Amina. Oh my God. Ngoja nitoke hapa nisije nikachukia. Lakini si umenisikiliza? Sema amina.